الحمد لله، الحمد لله الواحد القهار المحذر لسليق الضار شاغل الناس بمراقبته وإدامة الأفكار وملازمة الاتعاظ والادكار. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، شهادة أدخرها إلى يوم العرض والحساب. وأشهد أن سيدنا ومصطفانا محمدا صلى الله عليه وسلم المبعوث رحمة للعالمين بشيرا ونذيرا وهاديا إلى الصراط المستقيم. اللهم صل وسلم على حبيبك المصطفى ورسولك المرتضى خاتم النبيين والمرسلين وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين ومن استمسك بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، فيا حماة الإسلام وحراس العقيدة، أوصيكم ونفسي بتقوى الله سبحانه وتعالى. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من lisani yafqahu qawli. Watukufu wa Islam, kwanza kabisa tunabudi kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa uweza wake na rehma zake ametujalia mimi na wewe tumefika siku ya leo, na katika muda huu Allah ametuwafikisha, tumekumbuka, tumefika katika moja ya nyumba zake. Tumwombe Allah subhanahu wa ta'ala atudumishe katika yale anayoyapenda na kuyaridhia mpaka mwisho wa maisha yetu. Rehma na amani zimfikie mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam na ali zake na masahaba zake na wale wote wenye kushikamana na mafundisho yake mpaka siku ya Kiyama. Ndugu zangu Waislamu, insha Allah katika khutba yetu ya leo tutazungumzia wasailul muina ala thabati fi ddin, baadhi ya njia au baadhi ya mambo yenye kumsaidia mtu kubaki na kuwa yuko madhubuti katika dini. Baadhi ya mambo tutayataja ambayo mtu akidumu nayo akiyashika yatamsaidia kuwa madhubuti na kubaki katika dini. Nini tumeichagua mada hii? Ni kwa sababu vile ambavyo tulivyo, uhalisia tulivyo, nyakati fulani tunakuwa tuko makini sana kwenye dini na muda mwingine tunakuwa wazembe katika dini. Yawezekana tunakuwa makini kwa sababu viko vitu vinavyotusukuma na kutuhamasisha, kwa nini nisiwe mimi katika watu wa mbele kwenye dini? Vitu vile vikiondoka, tunarudi nyuma. Ndugu zangu Waislamu, tukiangalia historia ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ambaye yeye ndiyo sehemu ya kuweza kuiga sisi katika mambo yetu. Historia ya Mtume imejaa mambo mbalimbali ambayo yalikuwa yanaonesha namna gani Makuraish ambao ni washirikina walifeli kwenye mbinu zao za kuudhibiti Uislamu usienee. Ambapo Mtume sallallahu alaihi wasallam anautangaza Uislamu na ameanza amemaliza ile miaka mitatu ya siri, Makuraish walitumia njia nyingi kuhakikisha ile dawa ya Mtume sallallahu alaihi wasallam wanaifanya haiendelei. Walitumia njia za sufuria, dharau, walitumia njia za takdhib, kuikadhibisha, kumkadhibisha Mtume na anachokitangaza kuonekana ni vya uongo. Walitumia njia za ithara shubuhat, kueneza maneno ambayo siyo sahihi ili kuwafanya watu waione kinyaa dini ya Uislamu waweze kurudi nyuma wasiikubali. Lakini pia walikuwa wanaibua na kusambaza madai mbalimbali ya uongo, na mara nyingine walikuwa wanafikia muda wa kuingilia kati kuwazuia watu wasisikilize mafundisho ya Uislamu. Mbinu zao hizi zilivyofeli, wakahamia kwenye mbinu nyingine ambayo ilikuwa ni ijtihad wa taadhib li ashabi rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, kuwatesa na kuwaadhibu masahaba wa Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Nimesema kwa ufupi, lakini atakayekuwa anahitaji kuangalia vizuri atafute kitabu kinachoitwa Rahiq Makhtum, kipo cha Kiarabu, kipo cha Kiswahili, atakuta hii historia ambayo nimehitaji nahitaja kwa ufupi sana. Kwa hiyo wakaanza kuwaadhibu Waislamu, hasa walianza na wale wadhaifu dhaifu, adhabu ambazo ukizitaja mtu mwili wake unasisimka. Lakini tu sio wale wadhaifu, hata wale ambao walikuwa wana nguvu pia waliwaadhibu. Mara moja Abu Bakar radhiallahu anhu akiwa msikitini alifanyiwa maudhi makubwa, alimwagiwa michanga kichwani, alipigwa na viatu, hata ma yurafu wajhuhu min anfihi, amevimba mpaka sura haionekani na pua iko wapi na uso uko wapi, amevimba. Amebebwa Abubakar, hajielewi, yupo baina ya kifo na uhai, mpaka amefikishwa nyumbani kwake. Lakini alipozinduka, neno lake la kwanza aliuliza, aina Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallallahu alaihi wasallam yuko wapi na ana hali gani? Lakini pia kuna mwanamke mmoja alikuwa anaitwa Zunaira. Zunaira alikuwa ni mjakazi, mtumwa, aliadhibiwa kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Miongoni mwa mateso waliyompa, usibat fi basariha, walimtoboa jicho lake, yani walimtoboa macho awe haoni kabisa. Ni katika namna ya mateso ambayo walikuwa wameyapanga, walimtoboa macho akawa kipofu haoni. Kisha baada ya hapo wakaenda wakamwambia wale viongozi wa Kikuraishi ambao ni washirikina, wakamwambia aswabatki Lata wal Uzza, umelaaniwa wewe na Lata na Uzza ambao wao walikuwa wanaifanya kuwa ni miungu yao, imekulaani, ndiyo maana umefikia hali hiyo ya kuwa wewe ni kipofu. Lakini angalia, wao ndio wamemtoboa macho, halafu anamwambia umelaaniwa na Lata na Uzza, ndio maana umekuwa kipofu. Yeye akawaambia wallahi ma aswabatni, hawakunifanya chochote hao mnawataja nini. Hadha min Allah, haya yaliyonipata yametoka kwa Allah. Wa inshaa kashafa, na akipenda Mwenyezi Mungu akitaka anaweza akaniondolea hali hii. Mtu ametobolewa jicho kama na bisibisi au kama na mti ametobolewa, lakini anaambia Mungu akitaka hali hii pia itaniondoka, kwa maana macho yangu uoni wangu utarudi. Fa asbahat min alghadi wa qad radda Allahu basaraha, Mwanamke yule alivyolala, asubuhi yake alivyoamka, Mwenyezi Mungu amemrudishia macho yake, anaona. Makuraishi wakasema nini? Sio wakaamini kwamba ni Mungu wa haki, bali walisema hadha ba'dhu sihri Muhammad, hii ni sehemu ya uchawi wa Muhammad. Yaani tumekutoboa macho, amekufanyia uganga wake mpaka umepona. Lakini haya, kumbuka, kumwambia ni mchawi ni miongoni mwa matukio au mambo ambayo wao walikuwa wanayatumia ili kuhakikisha Uislamu hauendelei. Ndugu yangu Muislamu, kwa muda nimewataja hawa wawili, lakini ukienda kwenye Rahiki Makhtum utawakuta wengi waliotajwa na namna ambavyo walivyokuwa wamefanyiwa. Kwa nini nimetaja hawa wachache au nimetaja baadhi ya mateso waliofanyiwa masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam? Nimetaja ili uone na ajiulize yule ambaye mwenye akili, kwa mateso haya waliofanyiwa, vitimbi hivi walivyofanyiwa, waliwezaje kubaki katika dini? Hili ndio la msingi. Haya waliofanyiwa wamewezaje kubaki katika dini mpaka mimi na wewe imetukuta dini ikashika hatamu katika ulimwengu, lakini mwanzoni watu walikuwa hivi. Ndugu yangu Muislamu, unapojiuliza haya, yapo majibu ambayo wao yaliwafanya yale yote mazito waliokuwa wanafanyiwa wakiyapimisha na kwa watakayoyapata kwa Allah, kwao ilikuwa inaonekana ni vitu vyepesi sana. Ndugu yangu Muislamu, yawezekana mimi na wewe pengine tulikuwa mstari wa mbele sana kwenye kufanya ibada mbalimbali ndani ya mwezi wa Ramadhani, na baada ya kumalizika tumerudi nyuma, ima tumeacha au tumerudi nyuma sana. Mara nyingine tumerudi nyuma hata katika yale mambo ya lazima, pengine sala tano. Ukiangalia mtu huyu aliyerudi nyuma hajachomwa hata sindano tu ya kuambiwa acha kuswali, yaani achomwe kwamba wewe kwa nini unaenda kuswali, acha sindano, pengine hata maneno tu kuambiwa bwana, mbona kwa nini unaswali swali wakati ushafanya ndani ya mwezi wa Ramadhani? Hakuna aliyeambiwa hivyo, lakini tunarudi nyuma. Sasa hebu tuangalie yale waliokuwa nayo wale yaliwafanya wakabaki katika dini, sasa hivi yapo au hayapo? Sisi kwa nini na sisi tusiyatumie hayo yakatufanya tukabaki kuwa makini kwenye dini na tukawa ni active sana kwenye masala ya dini? Yapo mengi, lakini tutaangalia machache. Moja ya sababu itakayomfanya mtu awe makini na abaki kwenye dini na ajione hasa ndiyo yuko sahihi, al-imanu billah, muamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kumwamini peke yake, kumjua Allah ukweli wa kumjua, kwa sababu imani iliyokamilika ya kumwamini Allah na kumfahamu Allah haiwezi ikatetereshwa, ikatetemeshwa, ikatishiwa na kitu kingine chochote, kwa sababu aliyeamini anajua ninayoyafanya, aliyeahidi ana uwezo wa kulipa zaidi hata alivyoahidi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Suratu Ra'd aya ya 17 alikuwa anaizungumzia haki na batili, akitolea mfano wa maji na mapovu, akitolea mfano wa moto, namna ambavyo unavyosafisha dhahabu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala sehemu ya hiyo aya ya 17 inasema, fa amma zabadu fayadhhabu jufaan wa amma ma yanfa'u nnasa fayamkutu fil ardh, ama mapovu yanaondoka tu, yatapitishwa na maji, maji yakipita mapovu yatakuja yanapotea, lakini kile kinacho manufaa kinachowafaisha watu kinabaki katika ardhi. Ndugu yangu Muislamu, maji ambayo Allah ameyataja kwenye aya hii anakusudia ni haki, Na mapovu mapovu haya yanakusudiwa ni batili. Angalia mvua ikinyesha, maji yakiwa yanatembea, yanatokea mapovu. Jiulize, yanatokea wapi? Yanabeba uchafu uchafu, mapovu yanakwenda, lakini baada ya hapo mapovu baada ya muda fulani yanapotea, yanabakia maji, kwa sababu ndiyo yenye manufaa. Hata dhahabu ikishakuwa tayari imechukuliwa, inavyotaka kutengenezwa ili ipate thamani, lazima ichomwe moto. Inapochomwa moto, kuna uchafu uchafu unatoka, halafu ndo inabaki yenyewe. Ndugu yangu Muislamu, vitu vingi ambavyo havina manufaa Allah amevikataza, huo ni uchafu. Imani ya kumwamini Allah ikabaki vizuri katika moyo wa Muislamu, wallahi hiyo ndiyo yenye manufaa na ndiyo inayotakiwa ibaki katika moyo wa Muislamu. Jiulize, faida yako ni nini unayoipata wewe ukirudi nyuma kwenye ibada? Jiulize, hasara yako ni nini unayoipata wewe ukibaki na kuendelea katika mambo ya dini na katika ibada? Hili ni moja, imani ya uhakika. Wengi tuna imani ya mdomoni, tunachokisema, lakini ndani ya moyo hakipo. Na wakati imani itakiwa unachokitamka kwenye mdomo wako, kwenye kinywa chako, ndiyo kiwe ndani ya moyo wako. Kila Muislamu anatamka shahada, anajua shahada inataka nini, lakini ndani ya moyo wake mara nyingine anakuwa pembeni, pengine kwa sababu ya umri alionao, pengine kwa sababu ya uwezo alionao, anajiona kwamba mimi kwa uwezo, kwa level niliyofikia, nikiendelea kuswali kila muda, mbona nitakuwa najishushia hadhi yangu, cheo nilicho nacho, mali nilionayo, nguvu nilionayo, nini nijihangaishe? Imani yake imeshuka. Hilo ni moja. Jambo la pili, ashuuru bilmasuliya, walikuwa wanahisi kwamba wao ndio wenye majukumu, wanahusika wao kuiendeleza dini. Kujihisi kwamba wewe ndiyo mwenye jukumu au mimi ndiyo mwenye jukumu. Ndugu yangu Muislamu, Qur'an imekuja kwenye aya mbalimbali inayoweka wazi yale majukumu ambayo mtu anatakiwa awe nayo, na ikaweka wazi kabisa mtu ataulizwa kwa yale majukumu ambayo aliyopewa, alafu akawa hakuyasimamia vizuri, ataulizwa. Suratul Hijr aya ya 92 93, Allah analithibitisha hilo, anasema fawa rabbika lanasalannahum ajma'in amma kanu ya'malun, namwapia Mola wako, wallahi tutawauliza wote, lanasalannahum ajma'in, tutawauliza wote, amma kanu ya'malun, waliokuwa wameyafanya au wanayafanya duniani. Ndugu yangu Muislamu, wewe hebu jiangalie, je, unafikiriaje Uislamu? Nani anahusika kuueneza Uislamu? Jukumu hili ni la nani? Jukumu la nani kuziangalia nyumba za Allah subhanahu wa ta'ala? Jukumu la nani kuangalia Uislamu unakwenda mbele? Maswahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, kila mmoja alikuwa anaona lile ni jukumu lake yeye kwa mujibu wa nafasi na uwezo alionao, ni jukumu lake yeye. Lakini leo muudhamuna, watu wengi katika sisi tunahisi kwamba jukumu ni la watu maalum, pengine la maustadhi kwenye nyanja fulani, pengine la mashehe kwenye nyanja fulani, pengine la matajiri katika nyanja fulani, pengine yani, kila mtu hajioni kwamba yeye kwa uwezo na nafasi alionayo analo jukumu. Kwa kuwa anaona jukumu lile yeye halimuhusu, anarudi nyuma. Kwa hiyo kilichowafanya wasirudi nyuma ni kila mmoja kuona kwamba jukumu lile la kueneza Uislamu, la kubaki katika dini akiwa madhubuti, ni jukumu la kwake yeye mwenyewe kwanza. Yaani yeye mwenyewe ndiye anayehusika kujisimamia abaki kwenye dini kabla ya kuwasimamia wengine. Ndugu yangu Muislamu, jambo la tatu, al-imanu bil akhirah, kuamini akhera. Pale mtu anapohisi kwamba majukumu ni ya kwake yeye, Baada ya hapo ataondoka hapa duniani na ataulizwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, na hana shaka na hilo kwamba ataondoka, atakwenda akhera na ataulizwa na atalipwa. Lazima mtu huyu hawezi kurudi nyuma, kwa sababu anajua iwavyo hawezi kubaki milele duniani, na atakapoondoka aliyokabidhiwa yote ataulizwa na atahojiwa, ulifanya nini? Moja, mbili, tatu. Baada ya hapo anajua ima ataingia katika neema za Allah au baada ya hapo ima ataingia katika adhabu na mateso ya Allah subhanahu wa ta'ala. La thalith, hakuna cha tatu kusema kwamba hatakuwa huku wala huku, si kwenye neema wala kwenye adhabu, atakuwa katikati. La. Hii aya ya Suratul Mu'minun aya ya 60 ilikuwa inawashughulisha sana masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, mpaka siku moja Bi Aisha radhiallahu anha anasema, nilimuuliza Mtume sallallahu alayhi wasallam, kina nani wanaohusika kwenye aya hii? Aya inasema yu'tuna ma atau wa qulubuhum wajila annahum ila rabbihim raji'un. Yu'tuna ma atau, wanatoa vile walivyopewa, majukumu waliopewa wanayafanyia kazi, wanayafanya. Alichoambiwa afanye na Allah anakifanya. Kama ni swala anasali, kama ni zaka anatoa, kama ni hija anahiji, kama ni saumu anafunga, anafanya kile alicholazimishwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Wa qulubuhum wajila, hali ya kuwa nyoyo zao zina hofu, wanaogopa. Lakini wakati huo annahum ila rabbihim rajiun, wana uhakika kwa Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala watarejea. Bi Aisha anamuuliza Mtume, hawa ni watu gani? Ni wezi? Ni makafiri? Ni wazinifu? Ni watu gani hawa? Mtume anamwambia hawa ni wale ambao wanaotekeleza yale anayoyataka Allah, lakini wakati huo wanakuwa na hofu, je, walioyatekeleza yamekubaliwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala? Kwa kuwa hawana majibu, basi muda huo wanakuwa mstari wa mbele kuendelea kufanya, kwa sababu hawajui kama wamekubaliwa au la. Maanake wanakuwa wana hofu na wakati huo wana matumaini kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu yangu Muislamu, wewe ukijipa matumaini na uhakika wa mia kwa mia, nilichokifanya kimekubaliwa, hakina shaka, mimi ni wa peponi, lazima utarudi nyuma. Fikiria, umelima, umepanda, umevuna, leo umeuza. Hivi siku ile wakati unapokea pesa utakuwa unakumbuka muda ule ule kwenda kulima, utasema subiri kwanza, nifanye nini? Niangalie kipi, nifanye nini sasa, nitumieje mavuno yangu? Unajiachia, una relax. Kwa hiyo usipokuwa na hofu kwamba nilichokifanya kimekubaliwa au la, utajiachia, utarudi nyuma, hutokuwa mstari wa mbele katika dini. Na haya ndiyo yanayotuathiri. Mtu akifikiria namna nilivyokuwa ndani ya mwezi wa Ramadhani, niliyoyafanya yote yale, subiri kwanza kidogo nipumzike bwana. Kupumzika kwenyewe mpaka swala tano anapumzika. Ndugu yangu Muislamu, haya ni baadhi ya mambo ambayo yaliwafanya masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, pamoja na magumu mengi ambayo walikuwa wakipambana nayo, yaliwafanya wabaki katika dini, tena wakiwa makini na wakiwa katika mstari wa mbele. Ud'u rabbakum wa antum muqinuna bil ijaba wastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barul karim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Usikum wa nafsi bitaqwallahi subhanahu wa ta'ala, na wahusieni kwa mara ya pili pamoja na kuihusia nafsi yangu kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu yangu Muislamu, kitu kingine ambacho kiliwafanya masahaba waendelee kubaki katika dini ilikuwa ni Al-Qur'an. Qur'ani. Kila wanapopata maudhi fulani, matatizo fulani, Qur'ani inateremka, inazungumzia kile walichokuwa wanapambana nacho na nini mbele yao. Qur'ani hii tunayo mpaka leo, mimi na wewe. Yawezekana pengine tumeiacha, tumeiweka, tunaona tu ya muda fulani, ya matukio fulani. Tukio kwenye tukio fulani lazima Qur'ani isomwe. Tukio fulani Qur'ani usiiache.
Lakini baada ya hapo Qur'ani hiyo iliyosomwa kila mtu anaiacha nyuma yake, anaiacha nyuma yake, anaiacha nyuma yake, hana habari nayo, hajui inamwamrisha nini, inamkataza nini. Lakini masahaba Qur'ani iliwafanya wabaki katika dini. Moja ya aya zilizomo ndani ya Qur'ani ni aya ya 214 iliyo katika Suratul Baqara, inazungumzia am hasibtum an tadkhulul janna walamma ya'tikum mathalu alladhina khalau min qablikum, hivi mnadhani nyinyi mtaingia peponi bila ya kuwafika mfano wa yale yaliyowafika waliokuwa kabla yenu nyinyi? Kwa maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawaonesha kwamba yaliyowakuta au yanayowakuta hayo matatizo ni madogo, na sio nyinyi, hata walioamini na mitume waliopita watu wao pia walifanya nini? Walishikwa na matatizo na walipatwa na matatizo. Masatuhumul ba'sa'u wadh-dharra, walipatwa na matatizo na hofu mbalimbali na madhara na ufakiri mbalimbali. Ilifikia muda mpaka wakawa wanasema wale watu na mitume yao wanasema, mata nasrullah, msaada wa Mungu utafika lini? Mungu anawajibu anaambia, ala inna nasrallahi qarib, zindukeni, amkeni, msaada wa Mungu upo karibu. Ndugu yangu Muislamu, hebu tujiangalie mimi na wewe, kinachotufanya turudi nyuma kwenye dini ni nini? Kila mmoja ajiulize, kinachomfanya arudi nyuma kwenye dini ni nini? Jiulize ndugu yangu Muislamu, kinachokufanya mtoto wako usimsomeshe Qur'ani ni nini? Mtoto akishindwa kuisoma Qur'ani, maanake hataufahamu Uislamu, na asipoufahamu Uislamu atakuwa hatoujali. Na kawaida ilivyo, adatul insani adamul mubalati bima la ya'lam, kawaida na maumbile ya mwanadamu yalivyo ni kutothamini kitu asichokijua. Mtu kitu kama hakijui hawezi kuipa thamani yake. Mimi na wewe jiulize, hapo ni watoto, mimi na wewe mwenyewe, kinachotufanya tusijifunze Uislamu ni kitu gani? Mimi na wewe kinachotufanya tusiupe nafasi Uislamu kwenye nyoyo zetu ni kitu gani? Haya maswali ukijiuliza, ukipata majibu yake, ukaona baada ya majibu hayo ukaona kwamba kumbe kuacha kwangu madhara siyo ya Mwenyezi Mungu bali ya kwangu mwenyewe, kila mmoja atarudi, atachukua nafasi yake na kuona kwamba yeye ndiyo masulul awwal, ndiyo anayehusika, ndiyo anayehusika wa kwanza kabisa kuulizwa. Ndugu zangu, turudi nyuma, tumrejee Allah subhanahu wa ta'ala, tuirudishie dini nafasi yake kwenye utendaji na kwenye mambo mengine. Tukifanya hivyo tutafaulu na kuwa miongoni mwa wenye kufaulu. Allahumma ja'alna min alfaizin albarina almuflihin almustabshirin alladhina la khawfun alayhim wala hum yahzanun. Allahumma ighfir lilmu'minina walmu'minat walmuslimina walmuslimat alahyai minhum walamwat birahmatika ya arhamar rahimin walhamdulillahi rabbil alamin wa aqimis salah.